This time Alikiba anakwenda Kigoma pia ana tamasha lake kubwa sana. Nimeongea na walioandaa tamasha kwa sababu mama, kuna kiherehere ambacho mimi siwezi kuwa nacho kwamba hujaalikwa kiherehere umo. Also, lakini this time ni kweli nimeongea na manager au promoter ambaye ameandaa hiyo show. Alinipigia nikaongea naye nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuperform kwenye hiyo show kwa sababu unajua kuna sehemu nimewekwa mimi naona kwa kweli riziki yangu itakuwa inabana sana. Kuna watu wameshanishindilia kwamba Baba Levo ni team WCB. Jamani, mtanitoa kolomeo bure. Msinyime riziki kwenda kwa perform hata kwa Konde Gang au kuperform hata kwa nanili kwa Alikiba kwa kuniweka timu mimi kwamba mimi niko WCB. Mimi sisi tuko Shishi Gang ambayo baadaye tutakuja kuelezea kitakachokuja kutokea huko mbele. Vurugu ni kubwa sasa hivi, mji utakuwa hautoshi, tutabanana. So niko tayari kwenda kuperform kwenye show ya Alikiba. Nimewapa price yangu. Kwa kifupi ni kwamba mama, mimi sina haja ya kuficha bei ya show. Bei ya show ni siri, hamna cha siri. Mimi show yangu ya Tanzania nafanya kwa milioni 3. Lakini ukinibembeleza sana naweza nikashuka mpaka 2. Umeelewa vizuri? So umeona bana. So bali kujibu sasa mama, tatizo wanawake mkiulizaga vitu ndio maana mnakuaga mnapigwa na watu kama kina Uchebe. Tulia, mtu akujibu vitu. Umeona bana? So kwa kifupi ni kwamba nimewapa price yangu, kama wata afford kunilipa, mimi nitaenda kufanya tamasha. Alikiba ni ndugu yangu na kila kitu, japokuwa hajanipigia yeye mwenyewe. Ni tofauti na Diamond. Diamond show yake ya Kigoma ni yeye mwenyewe Platinum alinipigia. Kwenda kwa Zuchu kwenye show ya Zuchu ni yeye Diamond. Bana Baba Levo, kuna mtu atakuletea tiketi yako na kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo ndo Diamond. Lakini Ali nadhani labda naye pia bado ana hisia hizi kwamba bana Baba Levo ni timu WCB na vitu kama hivyo. Lakini promoter yake amenicheck na nimemwambia niko tayari kwenda kuperform. Siwezi kuacha kumsupport. Chochote kinachofanyika Kigoma ni cha nyumbani. Umeelewa vizuri? Na lengo la kumtoa msanii wa Tanga kabla sijatoa wasanii wa Kigoma ni kuonesha kwamba isionekane hii lebo ni kwa ajili ya wasanii wa Kigoma peke yake. Tunachukua kila mtu mwenye uwezo mkubwa. Sio mwenye uwezo wa kubahatisha, uwezo mkubwa ndio tutafanya naye kazi. Unaelewa mamangu? So all in all niko tayari kwenda kuperform kwa Alikiba. Mwambieni kabisa Ali alete hiyo hela, mimi na matatizo hapa, yani muda sio mrefu hapa kodi inaisha.
Wote tunafahamu kabisa kwamba Alikiba tarehe 31 atafanya bonge moja ya show ya Homecoming Concert ambayo itafanyika kipande cha Kigoma, na imekuwa ni miongoni mwa kitu kikubwa sana. Takriban miaka 6 Alikiba alikuwa hajawahi kukanyaga Kigoma, ambapo ni nyumbani kwao kabisa. Na kikubwa zaidi ni kwamba atakwenda Kigoma kufanya performance hiyo kali kabisa, akiwa na wasanii kibao ambao watakuwa na msindikiza Tommy Flavour, Marioo Billnass, The Mafik na wengine wengi sana. Sasa kikubwa ni kwamba tunafahamu Baba Levo pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoka Kigoma, na tunakumbuka wakati miaka 10 ya Diamond Platnumz, Baba Levo pia alialikwa kwenda kule kama moja kati ya watu kutokea Kigoma, na walienda ku show love, kusupport na vitu kama hivyo, na ilikuwa ni kipindi ambacho Baba Levo ametoka jela na nini na mambo mengi ambayo alikuwa anamwandama, so akapewa shavu kwenda Kigoma kupitia treni kabisa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, kuongoza na wasanii kibao sana kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu wake anadai kabisa yeye kitu chochote ambacho kinafanyika Kigoma lazima aonyeshe support, kwa sababu yeye pia ni mtoto wa Kigoma. Sasa ameshuhudia Alikiba kutangaza hiyo show yake Kigoma, na amesema kabisa ameshaongea na promoter wake, na promoter wake ambaye ameandaa hiyo show ya Alikiba, na amesema endapo wataridhia kumpa kiwango cha pesa ambacho yeye anakihitaji, basi atakwenda kushow love kwenye hiyo show ya Alikiba. Na yeye amezungumza na wazi na kusema kabisa kwamba kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz yeye huwa anashughulika na issue zake yeye mwenyewe, anakupigia simu bwana, yeye na issue yangu njoo. Lakini pia Alikiba hajawahi kumpigia, lakini yeye ameongea na promoter wake ambaye ameandaa hiyo show ya Homecoming Concert, na anatarajia kuona kwamba kama watafikia maridhiano ya kupewa pesa milioni 3 ambayo ni kwa kuperform. Of course yeye ataenda kuperform of course show katika show ya Alikiba Homecoming Concert kupitia tamasha la Homecoming Concert of course inafanyika Kigoma tarehe 31. So kama yeye ni mtoto wa Kigoma, basi yupo tayari kusupport kile ambacho kinafanyika Kigoma na mtoto wa Kigoma. Kwenye comment yako kupitia Instagram ni Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na comment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates.